Akizungumza baada ya kufungua rasmi kongamano la kimataifa la wahubiri mjini Webuye, Bi Mbatiany alisisitiza kuwa ni wakati mwafaka wa viongozi wa kidini kuungana na kuombea viongozi wa kisiasa ili kuleta mshikamano na utulivu nchini. Ameeleza kuwa mshikamano huo utasaidia kulinda amani na maendeleo ya kitaifa.
Wherever we are servants of God, let us preach love, let us preach peace, let us preach unity, so that our people can stick together. Let us not join the teams, but let us stand in the middle. Kenya is a good country, and Bungoma is a wonderful county.
Kauli yake iliungwa mkono na viongozi wa kidini walioshiriki kongamano hilo, akiwemo Askofu Glabaton Mchanga na Ernest Tuna, ambao walitaka viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma kumtegemea Mwenyezi Mungu na kushirikiana na makanisa ili kuwapa wananchi mwelekeo bora. Wamesema mshikamano kati ya makanisa na viongozi wa kidini utasaidia kujenga jamii yenye maadili mema.
Tunahubiri umoja, na kwa umoja kuna nguvu, kwa umoja kuna kubarikiwa. Kwa hivyo tunapenda umoja.
Our message is a message of hope.
Amen.
A message of peace, a message of deliverance.
Amen.
A message of salvation.
Amen.
A message of financial prosperity.
Amen.
Kwa upande wake Crisatus Ogulo, ambaye ni mkazi na mwekezaji katika eneo hilo, alisema kuwa kongamano hilo litachangia pakubwa kuinua uchumi wa eneo la Bungoma. Aliwahimiza wakazi kushirikiana na kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ili kuhakikisha kuwa eneo hilo linaendelea kustawi kiuchumi na kijamii.
This is a big change maker. This is a big game ambayo itabadilisha mawazo na mienendo za watu kwa hii area, sababu hii ni kitu kubwa ambayo at least inaangalia kwa upana, it is holistic, na mimi nafurahia sana sababu itabadilisha mawazo na mienendo na miundo msingi za hii area.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.